Usiogope, ushindi upo. Na tumesoma Isaya 41 kuanzia mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 12. Na tumeona vile ambavyo Mungu anazungumza na. Sasa wewe ndio Isaya wa leo, unachukua nafasi ile ambayo Isaya ambaye Mungu amezungumza na yeye. Mungu anamwambia Isaya, wewe ni mtumishi wangu, nimekuchagua mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Mungu anamuita Isaya rafiki yangu. Ikifika mahali Mungu amekufanya rafiki kwenye maisha, maana yake umetengeneza mahusiano ambayo hayo yanamsababisha moyo wa Mungu unakuwa pamoja na wewe kiasi ambacho Mungu anakufanya rafiki kwenye maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Wako watu ambao wanatafuta urafiki na marais wa dunia. Wako watu ambao wanatafuta urafiki na watu wakubwa ambao ni wa ulimwengu huu. Lakini inafika mahali Mungu mwenyewe kwa kinywa chake anamwambia Isaya, wewe ni rafiki yangu. Wewe nitakushika kwa mkono wangu, nitakusaidia mahali ambapo umeshindwa. Wewe umekuwa mtumishi wangu na mimi nitakuwa pamoja na wewe. Anasema ya kwamba sitakutupa. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana uko kanisani leo, lakini kuna mahali ambapo unafika unajiona kama uko peke yako. Inafika mahali unaona kama Mungu amekuacha. Inafika mahali unakata tamaa. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, neno linasema ya kwamba wewe ni rafiki ya Mungu, wala usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe, atakusaidia, usifadhaike. Anasema nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Anasema tazama, wote walio na hasira juu yako watatayarika, wala usifadhaike. Anasema watu wote washindanao nawe watakuwa sio kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie neno moja, wewe uliyemwamini Yesu, usiogope jambo lolote. Mungu ameahidi ahadi kubwa juu yako, ya kwamba atakutetea, ya kwamba atakupigania, ya kwamba atakushindia. Una sababu ya kuogopa? Una sababu ya kurudi nyuma? Songa mbele. Haleluya! Tembea na Yesu wako, tembea na Yesu wako, mkamate Yesu, songa naye mbele. Watainuka kwa njia moja, lakini maneno ya Bwana yanasema watasambaratika kwa njia saba. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maneno ya Mungu yameweka ahadi nyingi sana. Unajua, imefika mahali leo watu waliomwamini Yesu wanatembea na wasiwasi. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, ukishaokoka wewe ni mwana wa Mungu. Maandiko yanasema katika Yohana 1:12, wale wote walimpokea walipewa uwezo wa kufanyika kuitwa watoto wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba ni wale waliaminio jina lake. Nataka nikwambie mchana wa leo, ukiwa ndani ya Yesu wewe ni mtoto wa Mungu. Hakuna mchawi yeyote awezaye kukufanya lolote. Wakichimba mashimo wanadumbukia wenyewe, wakitega mitego inawatega wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko upande wako, kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Wacha nikwambie, tangia nimeokoka sijawahi kuogopa. Kwanza sisi, anaweza akasema ile rafiki yangu ambaye nimekuja naye, kwa sababu tumetokea kwenye familia ambazo kwanza ni za umaskini. Si kama kuna mtu ananielewa hapa. Alafu ni familia pombe pombe pombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi baba yangu ana miaka sasa anatafuta 80. Si kama kuna mtu ananielewa. Anakunywa pombe yuko kijana mpaka alipofika mwaka wa 76. Ndipo mimi Mungu amenituma nikaenda kijijini kumpelekea habari za Yesu. Mimi aliyenizaa na nikiwa ni mtoto wa mwisho wa 10 kwa yule baba. Nikaenda nikakaa naye, nikamwambia uzuri wa Yesu ulivyo. Nikamwambia sikiliza nikwambie baba, una miaka 76 leo. Zimesalia miaka michache unakufa. Unajua ilifika mahali ninaongea na baba maneno magumu mpaka mama anafunga masikio asisikie. Huyu mtoto atapata laana. Namwambia baba maneno gani? Nikamwambia sikiliza mzee, wewe utakufa kwa sababu miaka uliyoishi sasa ni mingi. Biblia inasema tunaishi miaka 70 tunapokuwa na nguvu.
Kidogo tunaweza tukaishi miaka 80. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mzee ana miaka 76 wakati huo. Nikamwambia mzee, wewe hata usipokufa na magonjwa uzee utakuwa. Unanielewa? Kilichobaki ni kusalenda kwa Yesu. Nikamwambia baba, siku moja nililia mbele ya baba, alishangaa. Nikamwambia baba, ninalia machozi kwa sababu leo niko na wewe, leo ninaongea na wewe. Baba yangu mzazi ulionizaa, siku moja ukifa bila Yesu, baba sitakuona tena, baba sitakuona tena, utakuwa umetengwa na mimi baba. Mahali nitakapoenda mimi mwanao, wewe baba huwezi kwenda pasipo Yesu. Nikamwambia baba, natamani mchana wa leo ukamwamini huyu Yesu ambaye mimi nimemwamini na ujana wangu, ambaye amenitoa kwenye ulevi. Nikamwambia baba, unajua historia ya maisha yangu ya kwamba wewe umenizaa mimi na mimi ni mtoto wako wewe, unafahamu kabisa baba, mimi nalikuwa na kunywa pombe kama wewe, lakini sasa hivi sinywi tena. Yesu ameniokoa, Yesu amenisamehe. Nikamwambia sikiliza baba yangu, ninatamani mchana wa leo ungeyageuza maisha yako kwa Yesu. Ninatamani mchana wa leo ungemwamini huyu Yesu ambaye amebadilisha maisha yangu, ambaye amenibadilisha maisha yangu, ambaye amenitoa kwenye ulevi, amenitoa kwenye uchafu wa dunia. Yule baba kunielewa. Nikamwambia sikiliza baba, unaniona ni kijana mdogo, wewe leo una miaka 76, haujawahi kujenga nyumba hata chumba kimoja, lakini mimi ni mwanao, tazama nyumba yangu ile pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo namuonyesha nyumba ya kisasa ya tofali kule kijijini Moshi. Namwambia baba, wewe umekaa miaka 76 duniani, siongei ili kwamba nikuaibishe au nimekudharau na kuheshimu sana baba yangu. Umenizaa mimi mtoto wa mwisho, nyuma yangu kuna watu 9 umewazaa, wote wanakuita baba na mimi ninakuita baba, lakini hujawahi kufanya jambo la maendeleo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu umekuwa mtumwa wa shetani, ni kwa sababu umekuwa mtumwa wa dhambi, umekuwa ni mtu wa kunywa tu. Ukipata fedha inaishia kwenye ulevi, ukipata fedha inaishia kwenye ulevi. Kwa hiyo adui amekukamata, huwezi kujenga, huwezi kwenda mbele. Nikamwambia sikiliza baba, ile nyumba nimejenga pale ni kwa miaka michache baada ya kumwamini Yesu, ni nyumba ya milioni nyingi sana, lakini baada ya kumwamini Yesu amebadilisha maisha yangu, nikaacha ulevi. Zile pesa ambazo nilikuwa napeleka kwenye ulevi haziendi tena, zinanunua matofali, haziendi tena, zinanunua sementi, haziendi tena, zinanunua mchanga, haziendi tena, zinanunua nondo, haziendi tena, zinanunua mbao, haziendi tena, zinanunua mabati, haziendi tena, zinanunua rangi, haziendi tena, zinanunua vioo. Nikamwambia baba, haya maendeleo niliyokuwa nayo leo ni kwa sababu Yesu ameingia kwenye maisha yangu, akabadilisha maisha yangu. Leo ninaona baraka za Mungu. Baba, leo naomba mpe Yesu maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu nikamwambia hivi, unapompa Yesu maisha yako sio ujenge tena, umri umeenda, si ndio jamani? Nataka tu siku moja, siku moja wakiimba parapanda inalia parapanda, nijue Yesu yupo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema katika kile kitabu cha Warumi ya kwamba tukiwa hai ni wa Yesu na tukifa ni wa nani? Ni wa Yesu. Pale tunapokuwa tunaishi tukiwa tumemwamini yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kasema baba, siku moja ukifa ukiwa umeokoka, mimi sitaogopa. Najua siku moja tutakutana mbinguni. Najua siku moja tutakuwa pamoja. Biblia inasema ya kwamba Yesu anasema nilipo mimi nanyi mtafanya nini jamani? Nanyi mtakuwepo. Nikasema baba, wote waliomwamini Yesu watakuwa pamoja na Yesu. Natamani baba na wewe uwe pamoja na Yesu, kwa maana hata mimi nitakuwa pamoja naye, kwa maana nimeshamwamini. Nataka na wewe sasa umwamini huyu Yesu, maisha yako yabadilike, maisha yako yabadilike. Baba akakaa akatafakari, akainama chini, akainuka, akatafakari. Ilikuwa ni siku ya Jumapili.
Tarehe sio sawa. Nilienda nikaandika kwenye mlango ya kwamba tarehe fulani siku fulani baba amempa Yesu maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Mchana baba akasema niko tayari kumwamini huyo Yesu. Nikamwambia sawa baba, mchana wa leo umefanya maamuzi mazuri. Nikamwambia piga magoti. Mama yangu alikuwa amekaa mahali fulani hivi. Nikasema mama, namalizana na baba kwanza, alafu nitakuja kwako. Mama akatazama akasema huyu kijana anafanya nini? Mbona anamtubisha baba yake? Mbona anampigisha baba yake magoti? Nikamwambia mama, hii ndio kazi ambayo Mungu ameniitia. Baba, piga magoti, nataka nikuunganishe na Mungu, nataka nikutengenezee urafiki wewe na Mungu wako. Baba akashuka. Hapo ndipo nilipoona nguvu ya Mungu, hapo ndipo nilipoona ya kwamba neema ya Mungu tayari imeshamgusa baba, neema ya Mungu tayari imeshamshika baba. Baba wa miaka 76 anashuka kwa mwanaye wa mwisho, anapiga magoti mpaka chini. Nikashangaa baba anatetemeka, nikasema hivi ni kweli haya au ni anatania? Baba akasema niko tayari. Nikamwambia baba, mchana wa leo unatakiwa mpe Yesu maisha yako. Hebu sema Bwana Yesu. Baba akasema Bwana Yesu. Nikasema mwambie Bwana Yesu, mimi na miaka 76 nimeishi maisha mengi ya ulevi mpaka sasa niko mzee, bado sijaona neema yako kwenye maisha yangu. Baba akakiri yale. Nikamwambia baba, mwambie Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu. Baba akamwambia Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu. Nikamwambia mwambie tena, nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Baba akamwambia Bwana Yesu, naomba nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nikamfurahia Mungu, nikamwambia Bwana Yesu, nataka baba yangu anapomalizia ombi amalize pamoja na wewe. Nikasema Bwana Yesu, namkabidhi mikononi mwako, ninaomba Bwana Yesu vita yake ikawe vita yako. Nikamwomba Bwana, nikaachilia mafuta ya Roho Mtakatifu juu ya baba yule. Nataka nikwambie hata mchana wa leo ninavyohubiri, yuko kanisani, kanisa la AGT pale Kilimanjaro, mkoa wa Rombo. Hata mchana wa leo anaendelea kumwabudu Bwana, yuko pale anamtumikia Bwana, na leo ana miaka 78, bado miaka miwili anatimisha 80. Nataka nikwambie Mungu anabadilisha maisha ya watu. Nataka nikwambie Mungu anabadilisha hata maisha yako. Nataka nikwambie Mungu anabadilisha visivyobadilika. Yesu anaweza akavibadilisha. Nataka nikwambie yule baba yuko ndani ya Yesu, maisha yake yamebadilika. Ukimtumia hela inakaa, hadi tena pombe, akinywa soda moja hela iishi. Ukimtumia 100,000 ana uwezo wa kutumia hata kwa mwezi mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anatesa watu. Mimi nimejenga nyumba, naongea vitu kwa sababu rafiki yangu niliingia naye hapo ni shahidi wa maisha yangu, anafahamu hata nyumba yangu. Na pale kijijini kwetu kujenga nyumba ya tofali, we ni shughuli. Kuna vichawi, yaani ukianza tu kuliko imalize unakufa. Kuna vizee vichawi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimejenga baada ya kukutana na Yesu. Nalikuwa nikipata fedha ni kunywa, ni kuchezea, ni kunywa, ni kuchezea. Lakini baada ya kukutana na Yesu nikaona maisha yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tulikuwa ni watu wa kudharauliwa. Tulikuwa ni watu wasiofaa mbele za watu. Tulikuwa ni watu ambao hatuna thamani kabisa. Tumeona thamani yetu baada ya Yesu Kristo kuingia ndani yetu. Tukajiona na sisi kumbe ni wanadamu baada ya Yesu kuingia ndani yetu. Lakini tulikuwa tunaodharauliwa sana. Ashukuriwe Mungu mchana wa leo ambaye ametuokoa katika vinywa vya simba. Ashukuriwe Mungu mchana wa leo ambaye ametuokoa na njia ya jehanamu. Ashukuriwe Mungu mchana wa leo ambaye ametuokoa kwenye dunia mbovu ambaye tunaishi kwenye dunia mbovu mbovu mbovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nini ninachotaka kusema hapa? Mungu anamwambia Isaya ya kwamba wewe umekuwa rafiki. Unaelewa vizuri eh? Umekuwa nani? Umekuwa rafiki. Ikifika mahali Mungu anasema wewe ni rafiki yake, umefika viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umefika viwango vya juu. Ikifika mahali ambapo Bwana anasema kwa kinywa chake, wewe ni rafiki yangu, acha kabisa. Wangapi wanasoma Biblia? Mnafahamu habari za Ibrahim? Ibrahimu, Mungu anakiri, anamwambia nimfiche nini Ibrahimu akiwa yeye ni nani? Ni rafiki yangu. Unaelewa maana hiyo? Unaelewa? Yaani rafiki yako ndo mtu ambaye wa pekee unaweza ukamwambia hata vitu vyako vya ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ni rahisi ukiwa na rafiki mbea. Nielewa hapo, na maana nzuri tu. Ukiwa na rafiki ya mbea alafu rafiki yako sana. Kwa ukiwa na jambo lako ukimwambia ni rahisi sana litoke. Kwa hiyo unaweza kusema sina mwingine wa kumwambia hili jambo, namwambia tu rafiki yako. Lakini kama yule rafiki hana kifua, maana yake ni rahisi kutoka nje. Kwa hiyo rafiki ameshika sehemu kwenye moyo wako. Na kila rafiki ambaye unampa nafasi kwenye maisha yako ana nguvu, ana uwezo wa kukupeleka mbele au kukurudisha. Yaani kila rafiki unayemruhusu kwenye maisha yako, uwe kijana, uwe ni binti, uwe ni baba, uwe ni mama, ukishampa tu ile nafasi ya urafiki, yule rafiki anaweza akakupush au akakuvuta. Inategemea level zake na umemchagua rafiki wa aina gani. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana unataka ujue una rafiki sahihi sana. Na Biblia inasema ajifanyia marafiki wengi hupotea. Biblia imeshauri mtu awe na rafiki, haijakataza, lakini awe na rafiki ambaye ndiye yule. Unajua jamani, kwenye ndoa kuna mambo tunapitia mazito kabisa. Hata kwenye ndoa unakuta baba na mama, kuna mambo wanapitia mazito kabisa. Yaani mume na mke amepitia mambo nini? Mazito. Kwa hiyo lile jambo kama hana rafiki wa kumwambia, anaweza akanywa sumu au akafanya nini? Au akajinyonga. Lakini kama anaye rafiki wa moyo anaweza akamgusia, alafu ile rafiki akawa ni rafiki sahihi. Unanielewa vizuri? Akamwambia, bwana, nimekutana na hili na hili kwenye ndoa yangu, nimefika mwisho sasa, nimekata nini? Nimekata tamaa, nataka niondoke kwenye ndoa hii au nataka nife. Kuna mtu ananielewa hapo? Unanielewa? Sasa yule rafiki kama ni sahihi, hapo anaweza akakuponya. Unanielewa? Anaweza akasema, mpendo, ufe kwa ajili ya jambo hili, mbona dogo sana. Anaanza kukupa ya kwake kwenye ndoa yake ambaye ni makubwa kuliko hilo la kwako. Si kama kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kumbe unajiona kabisa la kwangu ni dogo, unaenda na maisha yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Ni kwa sababu umekutana na rafiki mzuri. Anakutoa kabisa kwenye njia ya mauti. Ulikuwa unaenda kunywa sumu. Yule rafiki anakuambia hapana, huna sababu ya kufa kwa hili. Hili ni dogo. Kaa hapo nikueleze mambo ambayo mimi nakutana nayo kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kwenye huduma yangu, kwenye kazi yangu. Anakueleza. Kama nakutana na hili na hili. Mambo milima, unajiangalia lile kwako uliyempelekea unaliona ni dogo sana. Ni dogo sana. Ni dogo. Kwa hiyo inafika mahali unashuka unarudi nyumbani kwa furaha na amani zote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Mungu anapomhakikishia Ibrahim nani huyu Isaya kwamba wewe ni rafiki yangu, ndipo nakutana Mungu anamwambia Ibrahim, wewe ni rafiki yangu sikufichi. Akampa siri ya kule Sodoma. Si mnafahamu jamani? Eh? Wewe unafikiri ilikuwa ni jambo rahisi? Wale malaika wanaenda kufanya kitu cha hatari sana Sodoma, kitu cha hatari sana. Lakini kwa sababu Ibrahim amekuwa rafiki ya Mungu, wanasema akampa za chini chini kidogo kwamba tunaingia Sodoma pale, lakini mambo yatakayofanyika pale ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alipomwambia hivyo Sodoma kule, si unajua kulikuwa kuna ndugu yake hilo Lutu. Sasa ndo Ibrahim akapata nafasi ya kuingia mbele za Mungu kwa maombi, kutaka kumwokoa nani? Ndugu yake. Sasa kwa nini nasema usiogope, ushindi upo? Ushindi unakuwepo pale unapokuwa rafiki wa nani? Wa Yesu. Ndio maana katika kitabu cha Yohana kuna mahali ambapo Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba ninyi sioni haya kuwaita ndugu zangu. Kwa nini? Kwa sababu mmekuwa rafiki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mmekuwa rafiki zangu. Kwa tukishamwamini Yesu tukiingia kanisani, tumetengeneza urafiki na Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na unapokuwa rafiki na Yesu, huna sababu ya kuogopa chochote duniani. Wewe ni rafiki na mfalme wa wafalme, si ndio? Wewe ni rafiki na Bwana wa mabwana. Wewe unaogopa nini? Adui shetani anapoachilia magonjwa, magonjwa kwako hayawezi kukupata, kwa sababu wewe ni rafiki wa Mungu. Ndio maana ukisoma Biblia hii, Zaburi 91 mstari wa 10, maandiko yanasema mabaya hayatakupata wewe. Unanielewa vizuri?
Amen.
Mabaya hayatakupata wewe, wala magonjwa hayatakaribia nyumba yako. Si kama kuna mtu ananielewa. Hizi ni ahadi za neno la Mungu ambazo Mungu anawaahidi watoto wake, rafiki zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapokuwa rafiki wa Mungu unapata vitu vizuri vya kimungu, unapata ulinzi wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani wewe kwako mabaya hayafiki. Wakati watu wengine wanapigwa huko na uchawi, wakiachilia uchawi ndani yako, unawarudia wenyewe katika jina la Yesu. Wakitega mitego ya ajali, wakisema anamtegea mtoto wa mama fulani, akipita hapa hili limpate, Mungu anayageuza mabaya yanawarudia wenyewe. Sisi tunapolala usiku, rafiki za Mungu, maandiko yanasema katika Zaburi 34 ule mstari wa 7 ya kwamba wafanya malaika zake kufanya nini? Vituo. Unanielewa? Unanielewa?
Amen.
Malaika wa Mungu wanafanya vituo kwenye nyumba zetu, kwenye biashara zetu, wakitulinda sisi. Sisi hatuna wasiwasi, sisi hatuogopi, kwa maana Mungu yuko pamoja na sisi. Haleluya!
Amen.
Hey.
Mm.
Ukishaokoka wachawi watangazie tu kwamba mmeshindwa kuanzia leo. Kama mlikuwa mnaloga loga, mlikuwa mnaloga watoto wangu, ni kabla sijamwamini Bwana Yesu. Lakini baada ya mimi kumwamini Bwana Yesu, ninalindwa na nguvu za Mungu. Hiyo ni waraka wa Yohana wa kwanza, hiyo sura ya kwanza na mstari wa 5. Ninalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Si kama kuna mtu ananielewa. Manake kulindwa ni security, manake unawekewa uzio, unazungukwa na nguvu za Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Naelewa vizuri. Watu wanaenda kupigana na Elisha maadui. Gehazi akaona kundi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, Bwana wangu tumeisha, leo tumeisha. Watu wamezingira na wako na silaha. Elisha akamwambia Gehazi, mwanangu, walio upande wetu sisi, unanielewa vizuri, walio upande wetu sisi ni wengi kuliko walio upande wao. Gehazi hakuelewa. Naomba tuelewane hapa. Gehazi hakuelewa. Ilimbidi Elisha amwambie Mungu amfungue Gehazi macho ili Gehazi naye aone kile alichosema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Gehazi alipofunguliwa macho, Biblia anasema aliona farasi, magari ya moto yamewazingira mpaka aliogopa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua kuamini kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu, huwezi kuamini hivi hivi mpaka uwe na imani ya Mungu ndio uamini. Hivi vitu ni vya imani, mtu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Watazama huyu Gehazi anatembea na mtumishi wa Mungu Nabii Elisha, mtu mwenye upako kwa miaka mingi ya kutosha. Lakini huyu nabii anampa Gehazi habari za ulinzi wa Mungu, lakini huyu Gehazi anashindwa kusiamini zile habari. Sawa sawa, mpaka anataka uhakikisho, mpaka anamsihi Mungu. Elisha anasimama kwa niaba, anamwambia Mungu, ninaomba umfunue macho huyu Gehazi, Bwana haelewi ninachomwambia. Bwana alipomfungua Gehazi macho, Gehazi aliona magari ya moto, Gehazi aliona kundi la walinzi ambalo limezunguka, limekaa tayari kwa ajili ya kulinda usalama wao. Hadi Gehazi akaogopa. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, hata biashara yako inalindwa, hata watoto wako wanalindwa, hata wewe mwenyewe unalindwa, hata mimi ninalindwa, familia yangu inalindwa, watoto wangu wanalindwa, biashara yangu inalindwa. Na sisi hatulindwi na mailizi wala majini wala nguvu za giza, tunalindwa na nguvu za Mungu. Haleluya! Ninaona mchana wa leo Bwana akitembea na wewe. Ninaona mchana wa leo jeshi la malaika likikulinda. Ninaona mchana wa leo Bwana akibariki maisha yako kwa jina la Yesu. Sasa ndugu yangu, ukishaokoka basi usijidharau. Mimi tangia naokoka kujidharau no. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilitoka. Hakuna kujidharau. Fanya kazi kwa bidii, Mungu anabariki kazi ya mikono yako, unapata pesa, hakuna kulialia, hakuna utapeli, hakuna chochote. Wewe unakuwa ni mtumishi wa Bwana, unasonga mbele.
Amen.
Jamani, msisahau duniani tunaishi miaka michache.
Mm.
Sasa hivi nimekuwa na deni, nimewapa ushuhuda wa baba. Baba, sisi tumeshamaliza. Ni sisi kama kanisa kumwombea amalize salama. Sawa sawa. Ni muhimu sana. Yaani unaokoka na uzee lakini bado shetani anakutaka. Tena pale ndo patamu ujue. Pale kwenye uzee watu wanasema oh, uzee hamna majaribu, si nini. Nani kakudanganya? Shetani anajua huyu anakufa kesho. Sasa nikichelewa ataenda kwa Yesu. Angalia huo mpira. Yaani mpira unavyofika kwenye goli pale Musa. Mpira uko kwenye goli pale. Alafu yuko. Yaani ndo goli hapo. Yaani huyu kipa huyu akiwa mzembe mzembe kidogo, yani ni goli. Kwa hiyo hapa yuko jamaa mshambuliaji anataka kumfunga huyu. Kwa hiyo huyu na huyu pale mapambano ni makali. Ni makali kuliko kule katikati uwanjani. Pale mapambano ni makali kwa sababu yani one mistake of goal, huyu akifanya mchezo anafungwa. Kwa hiyo lazima awe makini. Ndio maana hata ukishazeeka ukiwa ndani ya kanisa usikae kizembe. Ho, kusema mimi naenda tu mbinguni. We, shetani haogopi hata uzee kwanza. Kwa taarifa yako. Ana miaka kibao, wewe una miaka shetani hata robo unafika. Jitu limekaa mbinguni miaka yote. Leo limetupwa duniani la miaka 2000 na linaishi. Wewe unaliambia nini? Kwa hiyo linajua mambo mengi, linajua kila kitu. Kwa hiyo yenyewe linajua huyu mzee anaweza kufa muda wote. Kwa hiyo nikifanikiwa kumkamata mimi nimmalizie upande wangu ili awe wa kwangu. Si mnafahamu jamani? Yaani shetani anachotaka yeye, anataka siku mwisho, siku ya hukumu awe na watu wengi, anatamani awe hata na dunia yote. Yaani hii ni kama kampeni Chadema na CCM. Kwa hiyo kila mtu anataka kura apigiwe yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatakiwa kanisa lifanye kampeni ya Injili ili watu wampigie kura nani jamani? Yesu. Hey. Ukimwamini Yesu umempigia kura nani? Yesu, kwamba umemkubali kuongoza kwenye maisha yake. Sawa sawa. Sasa shetani nalo linapiga kampeni kwamba watu wasimwamini Bwana Yesu, wamwamini yeye. Nisikilize. Yohana Mtakatifu anasema nuru imekuja wapi? Duniani, si ndio? Maandiko yanasemaje? Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 18 kuendelea. Maandiko yanasema watu wakaliamini giza, aidha wakalipenda giza kuliko nuru. Giza ni shetani, nuru ni Yesu. Kwa hiyo Yesu amekuja duniani, lakini watu wakamkataa Yesu, watu wakampenda shetani kuliko Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapokuwa unaishi usisahau siku zetu za kuishi ni chache sana. Lakini baada ya maisha haya maandiko yanasema yako maisha nini? Mengine. Na maana Biblia inasema katika Waebrania 9:27, kama ilivyokufa kwa mtu mara moja, na baada ya kufa ni nini? Ni hukumu. Kwa baada ya kufa kuna maisha ya hukumu. Hukumu inaamua wewe uliishi maisha gani, uende wapi, ukae wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Sasa unapokuwa unaishi usisahau kwamba duniani kwa muda mfupi, na baada ya hapa kuna maisha mengine. Sasa kama kuna maisha mengine, uishi yapi? Kwa sababu maisha unaishi leo Ndio yanakupangia pa kwenda baada ya kufa. Achana na yale maombi ya kihuni, watu wanakuombea ushakufa, sio uweke wapi? Yaani wewe huko duniani umwambie Mungu amweke mtu wapi? Hivi kweli Mungu atasikia maombi yako? Ataweka wangapi sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu ameamua kuishi maisha ya kishetani, eti baada tu ya kufa watu wamwambie Mungu eti huyo usimweke motoni, mweke mbinguni. Wewe mwenyewe unajua tu unaenda wapi mpaka ukampangie Mungu. Kwa haya ni maombi ya kihuni tu. Mimi najua njia sahihi utakayoishi ndio maisha sahihi utakayoenda kuishi baada ya maisha haya. Unanielewa vizuri? Njia sahihi utakayeishi ndio maisha sahihi utakayoenda kuishi baada ya maisha haya. Ushaelewa? Sasa kama utaamua kuishi maisha ya michanganyo, unajichanganya na dunia, ujue maisha wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimebaki na deni kumwombea mama. Hey, yule mama anapenda mbege. Hey, acha kabisa. Kile ni kisiki, yani ni kufunga na ngoma mpaka ngome ipasuke. Yaani anakuambia mimi nampenda Bwana Yesu mwanangu kuliko wewe. Yaani wewe unifikie hata kidogo. Na mimi sasa mama, si wache tu mbege upokee. Anakuambia bado kidogo. Hebu niambie sasa ufanyaje? Naongea naye kila siku, hata jana nimeongea naye. Huwa anatengeneza mahusiano mazuri sana na mama yangu mzazi. Ana miaka 76 sasa. Wampishana baba miaka hii. Anakunywa pombe tangia kwa binti hadi leo. Namshukuru Mungu, alikuwa ni mtu wa mila. Baada ya mimi kuokoka, mimi ndo mtu wa kwanza kuokoka kwenye ile familia. Ndugu yangu, rafiki yangu nilikuja naye pale anajua. Ni ukweli naongea, siongee uongo madhabahuni. Mimi ndo mtu wa kwanza, wengine wote walikuwa hawajaokoka. Nilivyookoka nikaomba, jamani mwe mnaomba, mkiomba Mungu anasikia. Kuomba ni kuzungumza na Mungu.
Amen.
Mimi nikazungumza na Mungu, nikamwambia Mungu, nimekuwa wa kwanza lango kwenye hii familia. Tuko mi wa 10, watatu walikufa, kwa hiyo 7 tuko hai. Kwa hiyo kutoka mimi wa mwisho kuna 6 hapa, dada zangu hapo na kakaangu mmoja hapo. Nikasema nataka hao wote 6 waliobaki wakuamini. Nikaanza kuomba, Mungu akamuokoa dada yangu mmoja wa pili, na akamuokoa mikononi mwangu. Nimemshuhudia mimi, nimemuongoza sala toba mimi. Yeye ndo alianza hata kabla ya baba. Nikaendelea kuomba, Mungu akamuokoa kaka yangu mmoja anaitwa Christian ambaye ndio wa kiume wa pili. Nikaendelea kuomba, Mungu akamuokoa watatu anaitwa Victoria, dada yangu yuko Arusha. Nikaendelea kuomba, Mungu akamuokoa baba yangu anaitwa Venance, yuko pale mkoani sasa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi? Wanne. Bado wangapi?
Wawili.
Bwana bado yupo. Unanielewa vizuri? Mama ni watatu. Nimemwambia Mungu. Unajua ninavyoongea hivi anasikia eh? Unajua hata ukiamua kumtukana Mungu ni sawa tu anasikia. Si ndio? Hivi ukimtukana Mungu asikii? Ukiamua kumtukana tusi tu moja unamtupia, asi anasikia? Sasa fanya hivi hivyo, ukiamua kuongea tu naye anasikia. Ya kama unamtukana anasikia ndugu yangu, kwani ukiongea sisikie? Unajua watu wanaamini uovu kuliko haki. Yaani hata ukimwambia mchawi, hata ukimwambia mtoto mdogo, ukimtukana Mungu anasikia. Anakuambia anasikia, we acha usitukane. Anakuambia kabisa anasikia. Sasa imani ya kumwambia Mungu shida zetu zinakuwa ni ndogo. Lakini imani ya kuamini kwamba tukimtukana anasikia ni kubwa. Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen.
Nimemwambia Mungu mama yangu asionje mauti kabla hajakutana na Yesu. Nimemwambia akikutana na Yesu muda wote unaweza kumchukua. Lakini asimchukue. Na yule mama atateseka sana mpaka aokoke ndo afe. Hiyo ndio kiama nilimwekea. Yaani mpaka aokoke ndo afe, hata kufa. Asikutane na mauti yoyote kabla hajamwamini Yesu. Mimi natamani sana, siku sio nyingi sana tutakuwa pamoja na Yesu. Natamani nikiangalia hivi, namuona baba pale, namuona mama pale, ndugu zangu niko nao mle. Ingawa kule mbinguni nasema hakuna huzuni, ukishaenda huko huzuni hamna. Ila nafikiri furaha itakuwa kubwa zaidi nikiwaona na ndugu zangu wapo, nikiwaona na ninyi mpo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Usijidanganye hapa duniani siku chache tu. Wala usijidanganye. Yaani usije ukachezea imani kama uko hapa. Usicheze Biblia inasema Yuda 1:3, imani hii tumekabidhiwa takatifu mara hii. Mara hii. Sasa kitu ndugu yangu umepewa mara moja, ni cha kuchezea. Tunaishi mara mbili, tunaishi mara moja. Kuishi tunaishi mara hii. Ushaona mtu amekufa afa akarudi tena duniani akaendelea kuishi? Muujiza uliotokea kwa Lazaro, alikufa akalala kaburi siku ngapi? 4.
Mm.
Akafufuliwa, si ndio?
Amen.
Si alikuja kufa tena?
Ah.
Si ndio? Amerudi tena? Hamna. Kwa hiyo Mungu alitaka kuonyesha tu nguvu zake pale. Ila kuishi ni mara hii. Na imani tunapokea mara hii. Kwa hiyo ukishaokoka usichezee imani. Kaa ndani ya Yesu. Magumu yapo. Mkabidhi Yesu. Mkabidhi Yesu. Yesu anasema ulimwenguni mna dhiki. Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 33. Ulimwenguni mna dhiki, vumilieni, mimi nimefanya nini? Nimeushinda ulimwengu. Nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ameushinda, mtumaini yeye na utashinda. Unajua kumwamini mtu ambaye amefeli, wewe kufeli ni lazima. Unanielewa? Kumtegemea mtu ambaye amefeli maisha na wewe kufeli maisha ni 100%.
Mm.
Si kama kuna mtu ananielewa, naongea vitu vigumu kidogo eh? Naongea vitu vigumu jamani. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumwamini aliyeshinda, wewe kushinda ni uhakika. Kwa lugha rahisi.
Sio usingizi.
Usichezee imani na mtu asikudharau kwenye imani ya Yesu. Na usiogope kuambia Yesu, kuambia watu mimi Yesu ni Bwana, mimi nimeokoka. Kuna watu waoga. Kanisani tu ndio wanaokokaga, wakishatoka nje huko, hajaokoka kabisa. He. Mama nani unasali kwenye kile kanisa cha mabati pale? Mimi siendage hivyo hapo siku moja. Kuna siku moja tu nilienda, nimpeleka mama nani alikuwa anataka kuombewa. Jamani, kwani wewe unamuogopa huyo? Mwambie mimi nasali pale, namtumikia Mungu pale, pale kwangu Yesu ni Bwana, pale si banduki, pale Yesu atanikuta pale. Kwani unapata hasara gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapa duniani ukishaokoka kama hutaki kutumika, basi wewe unatakiwa ufe kwa sababu unaishi nini sasa? Unaishi nini? Kwa sababu kama maandiko yanasema tawi lisilozaa, Yesu amesema anafanyaje?
Alikata
Analitupa wapi?
motoni.
Anasema anakata anatupa chini napita. Watu wanapita wanaokota kuni, wanachukua wanaenda wanatupa motoni. Biashara imeisha. Kwa ukishaokoka, ukishamwamini Bwana Yesu, wewe uwe tu mtu wa kanisani, mtu wa maombi. Na kila aliyekuwa hapa na huduma. Unaweza kusema, sio mpaka uhubiri kama mimi, kama mchungaji Saidi. Kuna kitu chako Mungu ameweka ndani yako ambacho hicho ni utumishi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Naambiaga watu siku zote, miaka tulioishi ndio nyingi, ile baki ni michache. Ni kweli uongo?
Kweli.
Kwa sababu utaniambia, ukimwambia kijana mwenye miaka 20 hivi atakwambia haya bado mimi nitaishi hata 70, bado kama 50. Wewe hiyo 50 una hakika nayo? Wako vijana wanakufa na miaka 19, 18, 17, 14, 9, 8, miaka miwili, mwezi, siku. Si kweli? Kwa hii amani nayo iliyoishi ndio naiamini. Na ndio nyingi. Hii ya mbele sijui. Unapoondoka hapo unaelekea kwa unajua unakutana nini? Haujui. Kwa tuache mchezo. Tuwe serious kidogo. Tukae na Bwana. Muda umeisha. Tukae na Bwana, muda umeisha. Tumtumikie Mungu. Alafu kwa furaha kabisa. Hapo uzuri wa Yesu sio mpaka uwe na hela ndio utumike. Wewe ukija ibadani hapo ukapiga magoti hapo ukaombea watu wa mtaa huu, ukaombea watu wa mtaa huu, ukamwombea mchungaji, ukaombea mshirika mwenzako, ukasema Mungu mkumbuke, umeshatumika mama. Wewe tayari ukitembea hivi Mungu anasema yule ni mtumishi wangu. Sio mpaka uonekane kwenye TV, kwenye YouTube, kwenye mitandao ya kijamii na wewe unahubiri, hey, ndio unasema na mimi ni mtumishi. Hakuna. Unaweza kuwa mtumishi wa hapa ndani. Ukaja ukafagia hapa, ukaweka kitambaa hichi vizuri, wewe umetumika tayari, wewe ni mtumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Sio wenye hela tu anamtumikia Mungu, hapana.
Amen.
Ukishapewa mikono na macho, wewe unatumika vizuri sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tufikie mwisho wa kipindi chetu. Tumezungumza mambo machache lakini ya muhimu sana. Usisahau kuwa rafiki wa Yesu. Kwa nini? Ushindi upo unapokuwa rafiki wa Yesu. Anasema watapigana Maana yake ni nini? Maana yake ni hii. Vita ni nomo. Vita ipo. Maana yake watapigana na wewe kupo, lakini kushinda
Shinda.
wata.
Shinda.
Andiko la mwisho na kwenda kusoma Zaburi 27, tufike hitimisho. Anasema watapigana na wewe lakini hawatashinda. Yeremia 1:18 kuendelea hadi 19, kwamba watakuja watapigana vita vita vita, watapigana watapigana watapigana. Alafu sikiliza nikwambie, kuna kitu hujanielewa hapo. Amesema
Pigana.
kanisa wata na nani na uko wewe mwenyewe lakini wao wako wengi, si unaelewa jamani?
Pigana. Na mimi. Na mimi.
Hamjui wingi wa maneno ya Bwana? Watapigana, sio mmoja hawa. Hawa ni wengi, lakini na wewe ni wewe, lakini pamoja nao
Shinda.
hawata. Kwa hiyo sio swala la kuogopa wingi wao. Ndio maana anasema watakuja kwa njia moja. Torati 28 mstari wa 7. Watakuja kwa njia, lakini watasambaratika kwa njia Bado kila unapokabiliwa na kundi ni wengi, lakini kila wanapokuja wanashindwa.
Moja. Saba.
Hata likija likiringe la wachawi, wanakuja wachawi 200 300, wamezingira nyumba yako, wanataka kufanya mauzauza wao. Sikiliza nikwambie, simamia neno hili la Bwana. Mwambie Bwana, umesema ya kwamba watapigana na mimi lakini hawatanishinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zaburi 27 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Biblia inasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, wapenzi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi, elewa hapo, sikiliza mstari wa 3. Jeshi lijapojipanga kupigana nami. Kanisa, naomba tuelewane hapa. Nikimaliza hapa nimemaliza.
Amen.
Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sio kupigana na sisi. Wakati wa vita ni wa kwako mwenyewe, sio na wewe na mume wako. Sio mimi na mke wangu. Wakati wa vita ni wa kwako mwenyewe.
Amen.
Sasa jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari bandani mwake siku ya mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kuna wakati jeshi litapambana kupigana na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini maandiko yanasema hata hapo nitatumaini. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, ninapofika hitimisho la somo yetu, ya kwamba usiogope, ushindi wako upo. Bwana ni nuru yako na wokovu wako, usimwogope mtu yeyote. Bwana ni ngome ya uzima wako, usihofu kwa lolote. Biblia inasema ya kwamba watenda mabaya waliponikaribia, wapenzi wangu na adui yangu wanile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka, walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa, hata hapo nitatumaini. Nataka niongee na mtu mmoja mchana wa leo anayenifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Inawezekana uko hapa unapita kwenye vita. Sikiliza nikwambie, vita sio yako, vita ni ya Bwana. Vita sio yako, vita ni ya Bwana. Jeshi lijapojipanga kupigana nawe hautaogopa. Jeshi lijapojipanga kupigana nawe halitafanikiwa, watajikwaa na kuanguka, kwa maana Bwana yuko pamoja nawe ili akuokoe. Biblia inasema katika Yeremia 1 ule mstari wa 19 ya kwamba watapigana nawe lakini hawatakushinda. Wao ni wengi lakini wewe ni mmoja. Pamoja na hivyo hawatakushinda. Watakuja kwa njia moja, lakini kwa jina la Yesu watasambaratika kwa njia saba, kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapofika mwisho Wa kipindi hichi siku ya leo, inatakiwa kila mtu anapotoka hapa hatoke akiwa anaamini neno hili ya kwamba maadui wapo, si ndio jamani? Na watakuja. Biblia imeahidi kwamba watakuja, na Biblia haidanganya, akisema amesema Mungu kwamba jeshi litajipanga kuja kupigana na wewe. Maandiko yanasema jeshi, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Unajua kinachoogopaga ni moyo. Petro anatembea kwenye maji, anaambiwa na Yesu, tembea, njoo nifuate. Akatembea, akatembea, akafika katikati, moyo wake Biblia inasema ukawa na shaka, akafanya nini? Akazama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo moyo ndio unaanza kuleta shida. Biblia inasema moyo wako hautaogopa. Jina la Bwana libarikiwe. Sema Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako, nipo mbele zako.
Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako, nipo mbele zako.
Jeshi lijapojipanga kupigana na mimi, moyo wangu hautaogopa, hautaogopa.
Jeshi lijapojipanga kupigana na mimi, moyo wangu hautaogopa, Hautaogopa.
Vita vijapoinuka, hata hapo nitatumaini.
Vita ijapoinuka, hata hapo Nitatumaini.
Neno moja nimelitaka kwako, nalo nitalitumaini.
Neno moja nimelitaka kwako, nalo Nitalitumaini.
Nikae nyumbani mwako siku zote za maisha yangu, Niutazame uzuri wako Bwana.
Nikae nyumbani mwako siku zote za maisha yangu. Niutazame Uzuri wako Bwana.
Ee Yesu, ninakuomba maisha yangu nayaweka mikononi mwako kuanzia leo na siku zote.
Ee Yesu, ninakuomba maisha yangu nayaweka mikononi mwako kuanzia leo Na siku zote.
Ee Yesu, uniongoze, unipiganie, unitetee, unishindie kila vita itakayoinuka ikapate kushindwa kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, uniongoze, unipiganie, unitetee, unishindie kila vita itakayoinuka ikapate kushindwa Kwa jina la Yesu.
Kwa maana imeandikwa, watapigana nami lakini hawatanishinda Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Maana imeandikwa, watapigana nami lakini hawatanishinda.
Kila mmoja akaombe sasa katika damu ya mwanakondoo iliyomwagika msalabani. Bwana wa majeshi, Mungu mwema na mwaminifu, umesema na kanisa lako mchana wa leo ya kwamba wasiogope, wewe umekuwa mshindi kwao. Nami katika jina la Yesu na wakabidhi mikononi mwako watumishi wako hawa, wamama hawa na mabinti hawa, vijana hawa na watoto hawa, na wakabidhi mikononi mwako hata mababa hawa. Jehova, ninaomba Mungu ni hai, uende pamoja nao, uwatetee Jehova. Vita yao Bwana ikawe vita yako, vita yangu Bwana ikawe vita yako, kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine tena aliye kama wewe. Ni wewe pekee uwezaye kutenda mambo makubwa kwenye maisha yao, kwa jina la Yesu. Inaachilia Bwana neema yako Bwana ikawe juu yao, kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, wewe ni mwema na mwaminifu. Asante Jehova kwa neema yako, hata watumishi wako walioingia mahali hapa Bwana wa majeshi, wengine wanaumwa, wanahitaji uponyaji. Ninawaombea uponyaji wako Mungu mchana wa leo kwa jina la Yesu. Baba, asante hata kwa ajili ya mtumishi wako Musa ambaye alikutana na matatizo hadi kukatwa mguu. Na tazama Mungu, bado mguu wake haujakauka vizuri, unahitaji kukauka vizuri na uponyaji wa ndani wa mfupa. Ninamwombea pale alipo katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu kamponye kabisa mguu wake, naye ni mtumishi wako katika jina la Yesu. Achilia uzima wako Mungu kwenye mguu wake, na maumivu yote na yatosha kwa jina la Yesu, na yaondoa kwa jina la Yesu, na yaondoa kwa jina la Yesu. Ninatamka uzima kwenye mguu wake kuanzia sasa. Maumivu toweka kwa jina la Yesu. Yatosha ibilisi kwa mateso juu ya mtumishi wa Mungu huyu, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaomba nikiamini umetenda katika jina la Yesu, amen. Kama unaumwa weka mkono kifuani, hapo hapo tulipokaa, weka mkono wa kulia kifuani, nitamke neno, mambo yatokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alisimama kwenye kaburi la Lazaro. Sikiliza niwaambie, halitamka neno tu, Lazaro njoo. Sauti ya Yesu, Lazaro akatoka kaburini, maiti ikafufuka. Leo sauti ya neno la Yesu linaponya maisha yako.
Linainua maisha yako kwa jina la Yesu. Weka mkono wako kulia kwenye kifua. Baba, katika jina la Yesu, sauti ile ile yako Yesu na ikaponya maisha ya mama huyu, ugonjwa wowote, maumivu yoyote, ndoto mbaya, ndoto za kukabwa na kukandamizwa usiku na majini na nguvu za kichawi, ninaondosha kwa jina la Yesu. Toka majini, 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 majini yote nayatowesha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaachilia uzima, ninaachilia uzima, ninaachilia uzima, ninaachilia uzima, ninaachilia uzima kwa mamlaka ya jina Yesu, ninaachilia uzima kwa mamlaka ya jina Yesu, naachilia uzima juu ya mama huyu, naachilia uzima juu ya mama huyu, naachilia uzima kwa kila mmoja alikanyaga madhabahu hii mchana wa leo. Naamuru uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu, naamuru uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu, naamuru uzima kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa kanisa lako na watumishi wako. Sante kwa uongozi wa kanisa hili. Sante kwa ajili ya watumishi wako Mungu ambao uliwaandaa asubuhi ya leo. Wameandaa ibada vizuri, wameendelea vizuri. Ninaomba Mungu wabariki, wazidishie hekima na maarifa na mafuta ya Roho Mtakatifu. Na wanapotumika kwenye madhabahu hii Mungu, ninaomba Mungu usiyasahau maisha yao, usiwasahau watoto wao, watoto wao wakafanikiwa katika masomo na kila eneo, na wao wenyewe wakaone furaha ya Roho Mtakatifu na kufanikiwa. Ni katika jina la Yesu nakemea magonjwa, roho za ajali, roho za vifo hazina nafasi kwenye malango ya nyumba zao. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtumishi wako Bwana Mchungaji Saidi Kinanda popote alipo, tunamkabidhi katika mikono yako ee Bwana. Ni masihi wako wa madhabahu hii na kuhani wa madhabahu hii ambaye umemweka hapa Mungu kwa makusudi.